Mechi ya pili wanakuja kutuua marefa. Unaona? Mpira na siasa vitu viwili tofauti. Uwache mpira ufanye kazi, iache siasa ifanye kazi. Sisi wote sisi tunapenda CCM.
Umekata tamaa na ubingwa mara baada ya kucheza mchezo huu ama?
Sasa ubingwa bado, mpira bado. Hiyo mimi siwezi kusema. Yaani hata mtu wa Yanga ukimuuliza hapa ingawa leo ameshinda, hawezi akasema tu bingwa, haiko hivyo. Mpira bado. Sisi bado tutalika, tutaendelea tena, mechi zipo, tutakuta, tutacheza. Ila sisi mpira, waambie ndugu zangu wacheze mpira. Ile zama za kucheza na marefa, sasa hivi yale mambo hamna. Alafu baadaye anakuja kuhatarisha maisha. Hivi nikuulize swali. Hivi kwa mfano mimi hawa wana Simba wanakaa jirani na Ramadhani Kayoko na dhuluma aliyofanya leo. Hivi mtu utamchukuliaje? Kwa kama ana msaada kweli kadondoka na bodaboda utamtoa Kayoko leo?
Wanasema mpira ni mchezo wa ungwana. Mara baada ya dakika 90 za uwanjani tuna mambo mengine.
Sasa Simba na Yanga hizi zinaenda kwenye rekodi. Sasa Simba na Yanga zinaenda kwenye rekodi. Ndani na ungwana, ingawa mimi siwezi kwenda kwa mwana Yanga nikampiga. Kwa sababu mimi mwana Yanga ukiangalia mule ndani nao wengi. Unaona? Ile tunachoongelea sisi kwenye pichi. Unaona?
Yaani kwenye sisi hatujipangi.
Kwenye pichi. Unaona? Sisi
Yaani sisi kama nyoka, ukizaliwa leo una sumu.
kwa hiyo sisi watengeneze timu.
Wale hawana uwezo. Uwezo wao ndio ule mipango.
Kwa hiyo brother, waambie atengeneze timu. Yale mambo ya sasa yaani kwamba baadaye itaenda na hii hapa tushajifunza hii mechi ya pili. Mechi ya kwanza alitufunga vile vile moja, kuna penalti ilikataliwa pale ya Boka ile. Leva ka flash, kabalasi mchezo. Baadaye tukafungwa sisi. Safari hii Kibu Denis kafanyia faulu, kaja kufanyiwa tena huko likafungwa na goli. Refa kabalasi mchezo, dakika za mwisho tunafungwa sisi. Waambie marefari, mpira na siasa tofauti. Wewe kama kuna mtu anakuambia cheza hivi upate hela, wewe na ndio maana dada sisi tunalalamika kila siku, kwa nini marefari wetu hawatoki nje hapo kwenda sehemu nyingine, wanaishia humu humu. Wewe mpira cross kwa offside unaipata wapi brother? Wewe mchezaji wewe si mpira unaojua. Wewe offside unaipata wapi? Mtu anaweka, mtu anakuambia sio goli, unapata offside. Brother, kama tumeumbiwa sisi kufunga Simba, basi haina haja kupeleka timu uwanjani. Ifike tarehe 19 Yanga anashinda 3-2, basi tusije uwanjani kwa sababu tunaharibu viingilio vyetu. Dada, kuna watu wanatoka mikoani, kuna watu wanachanga 50,000 50,000 kutoka mikoani kuja kuiangalia Simba, na kuja hapa na kuja kuangusha kama hivi. Dada, huo ustaarabu. Mtu anakuja hapa analipia mpaka hoteli, analipa gari 50,000, analipa gari 50,000, anakuja hapa anachukua mpaka hoteli, hela anakula, baadaye anakuja kuangalia mchezo timu yake, unakuja kumuua bila. Brother, huo ustaarabu. Mpira uko hivyo brother.
Sasa kwa hiki ambacho kimetokea leo, labda una maoni gani ama ushauri kwa bodi ya ligi na TFF? Kiuona michezo kabisa unaweza ukashauri hili.
Sisi maoni yetu, dabi ya Simba na Yanga itakapokuja, yani hatutake tufanye kama Cairo, ikiwezekana watuhamishie twende kwenye nchi yoyote tukakutane, au watutafutie waamuzi kutoka hapa, sio Ramadhani Kayoko wala sio Arajiga, sio Mohamed Mkono, yani wote wale wale. Wewe mechi msimu uliopita kila mechi ya Yanga anacheza Mohamed, anacheza Arajiga. Wewe kila mechi Arajiga anatembea naye. Kwa hiyo gari ikienda nyuma ipo Arajiga, wewe utapata matokeo. Hivyo vitu tunavijua. Msimu huu wameona aibu. Wamweka Mohamed Mkono, Mohamed Mkono alikuja kutuua kule pale. Mechi ya Simba na Yanga ya kufunga vitoto. Vile vile mchezaji wa Simba akigusa mchezaji wa Yanga tu kuweka hapo. Wakigusa wao anapita. Sasa ndio mpira gani blaza? Blaza, kama umeamua kuchezesha mpira kuingia pale, wewe amrisha sheria zote, ila wanachotufanyia wale wanatukosea. Na TFF hawana tamko lolote kwa hili hapa. Hauoni tamko lolote. Hizi timu kubwa blaza. Sio Yanga na sio Simba na Mtibwa, wala sio Yanga na Kagera Sugar. Simba timu kubwa. Kwa sababu unaposema Simba hata Kagera Sugar kuna mashabiki wa Yanga, hata kuna mashabiki wa Simba vile vile.
Bana, hayo ni ya mwamuzi. Kwa namna ambavyo umeiona Simba leo, unadhani bado mechi zipo takribani mechi 24. Kuna kipi ambacho sasa nyinyi kama wekundu wa Msimbazi Simba mnaweza mkakifanya kuhakikisha kwamba basi mambo yanakwenda vizuri kwa upande wenu?
Sasa mpaka sasa mimi ninavyoangalia Simba, mimi siwezi kumlaumu mchezaji yoyote. Simba ina possess, inacheza, inarudi kwa wakati, ila ndio hivyo tu. Dada, mpira ni sehemu ya mchezo. Unaweza mtu akaja kukualeji, ukaja kupoteza game. Mtu anaweza kacheza vizuri akaja kukualeji, akaja kupoteza game. Naweza nikakupa mfano brother, iangalie Simba ilivyocheza dakika 45 ya kwanza, likapatikana ile faulu, refa akaacha. Simba ikawa kama ameluzi kidogo. Likaja mara ya pili amekataa ile faulo, baadaye likapatikana goli, Simba walipotea kabisa. Unakiona hicho kitu? Yaani unawatoa mchezoni mchezaji ile.